Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote pale unaponitazama. Kwa majina naitwa Apostle Justin Semba. Nashukuru sana wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia na kuniunga mkono katika chaneli hii. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nawashukuru pia media ambao wamekuwa hawakati tamaa kwa ajili ya kurusha maono na unabii ambao nimekuwa nikipewa kila inapoitwa leo. Sasa leo naenda kuongelea ajenda ya kitaifa, yani Tanzania toka kwa Mungu. Kitu ambacho nimeweza kukiona katika maono leo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2025. Mwaka 2021 mwishoni, Rais Magufuli akiwa tayari ameshafariki, niliota ndoto. Kwenye ndoto nilimuona rais akiwa anatembea na walinzi wake, lakini baada ya muda nikaoneshwa amefariki. Mwili wake ulikuwa umelazwa chali. Mara nikamuona Askofu Dickson Kabigula anakuja, alienda kwenye mwili wa marehemu hayati Rais John Pombe Magufuli, akaanza kumwombea mpaka akafufuka. Ndoto hiyo iliniwazisha sana. Wakati huo nilikuwa kijiji cha Dutumi. Wakati huo nilikuwa na mwaka mmoja tu tangu nimemfahamu huyo Askofu Dickson Kabigula. Mwishoni mwa mwaka 2021 nikaanza kuonyeshwa ndani yangu uamsho mkubwa wa Injili duniani, ila utaanza Tanzania. Kiukweli sikuchukulia maanani sana kwa sababu Mungu akunithibitishia zaidi ya kunipitisha ndoto kama ambazo mara nyingi huwa nazithibitisha. Nilichokuja kushangaa mwanzoni mwa mwaka 2022 nikiwa Dodoma, nimefika kwenye kwa mama mmoja anaitwa Mama Darush. Nilishangaa mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwakasege akiwa kwenye semina zake akaanza kuongelea utabiri huu ambao niliweza kuuona katika maono. Niliamini Mungu amenithibitishia kupitia mtumishi wake. Nikiwa Kenya nikasikia tena ndani yangu naambiwa kumwandalia Mungu mkutano mkubwa sana wa watu takriban 1000. Ghafla nikawaona watu wa nje ambao walikuja wanaitwa Sifan, pia waliandaa mikutano mikubwa sana. Lakini leo nataka nikwambie kile ambacho Mungu amenionyesha kuhusu nchi ya Tanzania na ajenda ambazo anaenda kuzithibitisha. Mungu kitu ambacho ameweza kunithibitisha, kwanza kabla sijakwambia hizi ajenda, nataka tu nikwambie kwamba usiku ambao kanisa la Askofu Josephat Gwajima lilipofungwa na polisi, niliota ndoto na kumbuka ilikuwa ni usiku wa tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2025. Nilipoota nilimuona mtu mmoja anaagiza Askofu Josephat Gwajima akamatwe. Mtu huyo katika maono nilimuona vizuri kabisa, lakini sitaweza kutaja. Ndoto iliishia hapo, lakini nikazinduka. Wakati naota ndoto nilikuwa sijui chochote kilichotokea kanisa la Askofu Josephat Gwajima. Nilipoamka asubuhi, yani tarehe 3 mwezi wa 6, nilishangaa kuona taarifa za askari kwenda kulifunga kanisa la Askofu Josephat Gwajima. Wakati huo nilikuwa nimeshaona ndoto. Lakini kitu kingine ambacho nahitaji ni washauri ili ajenda ya kimungu iweze kutimia. Ushauri wangu kwa watumishi wa Mungu, Mungu ana ajenda na taifa la Tanzania kama alivyokuwa na ajenda ya mji wa Ninawi. Kuna mapito mengi taifa la Tanzania tutapitia kama walivyopitia watu wa meli iliyopanda Yona. Ikiwa kama watumishi wa Mungu tutaendelea kupiga teke ajenda ya Mungu kama alivyokuwa Yona alivyokuwa amepiga teke ajenda ya Mungu kwenye mji wa Ninawi, akaanza kuelekea Tarshishi. Ushauri wangu kwa Askofu Josephat Gwajima, swala la yeye kuwa rais kama ambavyo moyo wake unatamani haliwezi kufanikishwa na mwanadamu, hata kama dunia yote itamuunga mkono, isipokuwa Mungu peke yake, kama kweli amemlizia. Afanye kile Mungu ambacho atamsikia Mungu anamwambia kufanya, anamwambia haijalishi kinaogopesha kiasi gani. Kuna mambo mengi sana ambayo nimeweza kuona Mungu akiniambia ya kwamba amemwambia Askofu Josephat Gwajima aweze kuyatekeleza. Lakini Askofu Josephat Gwajima amekuwa ni kama anauoga kutekeleza yale mambo kwa sababu yanakuwa yanaogopesha sana. Lakini Mungu amenituma mimi niliye nabii mdogo, nabii mwana maono, mwana unabii, ya kwamba nimwambie Askofu Josephat Gwajima ya kwamba asiogope, asiogope, asiogope. Narudia tena, nimeambiwa na Mungu nimwambie Askofu Josephat Gwajima asiogope. Kitu ambacho anakitamani juu ya nchi ya Tanzania kitatimia mwaka 2025, na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kwenda kustopisha ajenda hii ya kimungu kwa sababu Mungu amezamilia. Tukumbuke kabisa kwamba mwaka 2015 yako mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumzwa ya kwamba fulani atachukua nchi, fulani atachukua nchi, lakini Mungu akaja akamsimamisha mtu tofauti na ambaye tulikuwa tumemzania. Sasa Mungu akiwa ana ajenda zake, hakuna mtu ambaye anaweza akazizuia hizo ajenda. Nataka tu nikwambie na nikukumbushe kitu kimoja, vita ya kufungiwa kwa kanisa la Askofu Josephat Gwajima si vita ya kimwili. Ukisoma katika kitabu kile cha Wagalatia na kile kitabu cha Waefeso, anakwambia vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka ya wakuu wa giza, juu ya pepo na majeshi wabaya. Kwa hiyo kitu kama hicho, Mungu anapoenda kusema na watu huwa tunaenda kwa imani, hatuendi kwa kuona.
Kwa hiyo unaweza ukaona wewe labda ni mwanadamu wa mambo ya asili ya kimwili, unaweza ukadhani labda pengine labda Mungu atamchagua yule mtu ambaye unamtaka wewe. Lakini Mungu amenituma niwaambie kwamba kitu kimoja, mwaka 2025 si mwaka wa kuzanizani ya kwamba mtu fulani anaweza kuja kuwa rais. Mungu atampitisha mtu ambaye nyinyi hamkumzania, nyinyi hamkumtegemea. Lakini kitu ambacho Mungu amenituma kwa Askofu Josephat Gwajima, amenituma ya kwamba nimwambie Askofu Josephat Gwajima ya kwamba asiogope, aendelee kusonga mbele. Lakini kitu kingine ambacho Mungu ameniambia ya kwamba wananchi wa Tanzania, watu wazalendo wa taifa hili ambao hawapendi viongozi ambao wanajali matumbo yao na watoto wao, nataka tu nikwambie ya kwamba Mungu anasema omba, omba, usichoke kuomba mpaka atakapoimarisha usalama katika nchi ya Tanzania. Mungu anasema nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, msikae kimya mpaka atakapoimarisha mji wake. Sasa Mungu ameweka walinzi juu ya nchi ya Tanzania. Kuna watu bado wazalendo, kuna watu bado wana mapenzi sahihi na nchi hii. Nataka tu nikwambie kwamba Mungu anaenda kujitwalia utukufu wake. Kila kitu kinachotokea ni kwa sababu ya Mungu anaenda kujitwalia utukufu wake. Wewe unayenitazama hapa unaweza ukaona kwa namna fulani au namna moja au nyingine labda haiwezekani. Mungu anasema katika ile Nahumu 1 mstari wa 9 ya kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Atakomesha shida yote na mateso hayatajirudia mara ya pili. Nataka nikwambie kwamba huenda kuna namna ambavyo Watanzania mmepitia shida, huenda Watanzania mmepitia mateso, lakini Mungu anasema ya kwamba anaenda kukomesha shida hizo zote na mateso hayo hayatarudi tena. Inawezekana ulishawahi kuwaza ya kwamba matatizo ambayo tunapitia Tanzania, huenda labda Mungu hayupo, labda huenda Mungu asikii maombi ya wale watakatifu ambao wamekuwa wakimlilia mchana na usiku. Lakini Mungu sasa safari hii amenituma ya kwamba nikwambie ya kwamba katika kitabu cha Nahumu 1 mstari ule wa 9 ya kwamba anaenda kutoa shida zote na mateso hayatainuka mara ya pili. Ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana, ni kwa sababu Mungu ana makusudi na nchi ya Tanzania. Nikauona uamsho mkubwa sana ukitokea katika nchi ya Tanzania, uamsho wa ajabu. Vijana watakuwa wapo tayari kwa ajili ya kufa kwa huyu mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Nataka tu nikwambie kwamba endelea kuomba juu ya nchi ya Tanzania, wala usizimike moyo mpaka Mungu atakapofanya jambo lake. Nataka nikwambie ya kwamba liko jambo kubwa ambalo linaenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Nikawa namuona rais ambaye amevalishwa taji ya kifalme. Akati huyo rais alikuwa amezalauliwa, rais ambaye alikuwa amekataliwa, rais ambaye kanisa lake lilifungwa kwa sababu ya mashetani wapo katika ulimwengu wa roho wanataka kwenda kuzuia. Kwa sababu nataka nikukumbushe kitu, wakati tu yametangazwa maombi ya kitaifa, kanisa lake likafungwa, kanisa lake likazuiliwa. Kwa sababu gani? Walijua kabisa kwamba yale maombi ni maombi yenye nguvu, kwa sababu uchaguzi huu kuna kuzimu inataka kafara, kuna kuzimu inataka ichukue damu za Watanzania katika ajali mbalimbali, lakini kutokana na maombi ya watakatifu ajali zimeenda kuzuiwa katika jina la Yesu. Wala ndugu yako hatoathirika kwa zile kafara ambazo zinafanyika katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuwakwamisha watakatifu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba katika ulimwengu wa mwili kanisa linaonekana halijafungwa, lakini katika ulimwengu wa roho kanisa limefungwa kwa ajili ya kuzuia maombi. Na mimi nataka tu niwaase kitu kimoja, tuendelee kuliombea taifa hili la Tanzania, tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kuombea vyombo vyetu vya ulinzi, tuendelee kuombea vyombo vyetu vya dola mpaka Mungu atakapotuimarisha. Mungu wa mbinguni akubariki sana na uweze kujua ujumbe huu umetoka kwa Bwana.